Kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa limeanza rasmi jijini Baku, Azerbaijan, ambapo rais wa COP29 Mukhtar Babayev amepokezwa rasmi mamlaka ya uenyekiti wa vikao vya mataifa wanachama kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Ujumbe wa Kenya unaongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi pamoja na waziri wa mazingira Aden Duale. Huyu hapa Mashirima Kapombe na taarifa zaidi.
Naam, Nimrod, kama unavyoona niko katika kituo cha wanahabari katika uwanja wa Baku hapa Azerbaijan, ambapo tunazidi kufuatilia matukio ya kongamano kuu la Umoja wa Mataifa kuhusiana na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo ni COP29. Na hii leo ufunguzi rasmi umefanyika baada ya rais wa COP28 ambaye ni Sultan Al Jaber kuwasilisha rasmi ama kumpokeza rasmi rais wa COP29 Mukhtar Babayev mamlaka. Na katika hotuba yake ya kwanza Babayev ametoa wito wa umoja wa mataifa wanachama ili kuhakikisha kwamba yale majadiliano yanayoendelea yataafikia malengo ambayo yamewekwa kuhakikisha kwamba kila binadamu ulimwenguni analindwa dhidi ya maafa na hasara za mabadiliko ya hali ya hewa.
Ladies and gentlemen, we must invest today to save tomorrow.
Ujumbe wake umeungwa mkono na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa ambaye alisema wakati ni sasa wa kuhakikisha kwamba mataifa wanachama yanatenda wanayosema.
We cannot afford to continue upending lives and livelihoods in every nation. So let's make this real.
Tutazidi kufuatilia yale ambayo yanaendelea hapa tukiwa na mwenzangu Susan Ndunda ambaye unamwona nyuma yangu, na tutaweza kukuarifu mengi tu kuhusiana na yale ambayo yatajadiliwa. Kukumbusha tu ni kwamba ujumbe wa Kenya hapa Baku unaongozwa na waziri wa masuala ya kigeni ambaye pia ni kaimu waziri wa masuala ya usalama nchini Kenya Musalia Mudavadi, pamoja na waziri wa mazingira Aden Duale. Kutoka kwangu na kurudisha kwako studio.
Naam, asante sana Mashirima Kapombe akiripoti kutoka Azerbaijan. Tunakwenda mapumzikoni sasa, tutarejea hivi punde na taarifa zaidi.